Forming Christ in the believer. TVGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Kweli leo tuna mada isiyofaa watu wa kidini, lakini kwa waumini ni nzuri sana, ni afya sana. Hebu tuanze na Waefeso sura ya 2
Kifungu cha 6.
Kujifunza kuishi angani. Anasema akatufufua pamoja naye, naye pia akatuketisha katika ulimwengu wa roho
pamoja na Kristo Yesu. Ina maana kwamba tumekaa pamoja naye. Kweli lazima uwe mtakatifu sana ili uketi karibu naye.
Lazima uwe kamili na usikose chochote.
Lakini alikuketisha. Hukuthubutu kukaa chini. Unajua baba anapomwambia mwanawe keti hapo, kwa sababu huthubutu.
Akakuketisha katika mahali pa mbinguni kwa sababu ya ubora wa malaika ulivyo, ubora wa roho, wala hakwenda mbinguni, hata mahali pa mbinguni, kwa sababu mbinguni ni hapa duniani. Anamiliki kila kitu. Kuna dunia na juu ya dunia mbingu lazima kwanza. Na sisi tuko juu ya ardhi. Kwa hiyo mbingu, tuko katika mbingu ya kwanza na kuna kanisa
pamoja naye. Lakini hiyo haikuwahi kusikika hapo awali. Hilo lilikuwa halijafafanuliwa au kueleweka. Ndiyo maana ilimbidi aje mwenyewe. Tazama, ilimbidi aje mwenyewe kutuketi karibu naye. Ameketi mahali pa mbinguni. Na tazama jinsi inavyosema katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 10.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 10, kufuatia mlolongo huo huo. Ili sasa hekima ya namna nyingi ya Mungu ijulikane kupitia kwa nani?
Na kanisa lina mwili. Hakuna kanisa mbinguni.
Mbinguni kuna kusanyiko la roho,
lakini ikiwa ni kanisa lina mwili.
Na ikiwa tumeketi pamoja naye, inamaanisha kwamba kanisa limeketi katika ulimwengu wa roho na kuwajulisha kwa falme na mamlaka wapi?
Katika mahali pa mbinguni hapa duniani.
Na ndipo kanisa huwajulisha wengine kwenu, kwa maana kanisa ni nguvu.
Ni nguvu. Hapa Nikaragua, hii ni nguvu nzuri, sio mbaya. Kwa sababu hapo awali katika mfumo ulisikia juu ya enzi na mamlaka na ukafikiria juu ya shetani. Hao lazima wawe mapepo,
vikosi vya mapepo. Lakini hapana, brigade ni yetu na hapo tumekaa. Kwa kawaida ili kukaa hapo tunapaswa kuwa na nini? Hekima
nyingi, aina nyingi za hekima. Ndiyo maana wakati mwingine ninakuelezea kitu kutoka kwa pembe moja na kisha kutoka kwa mwingine, lakini ni kitu kimoja. Ona jinsi Wakolosai sura ya 3 inavyosema. Sura ya 3 katika mstari wa 1, tafadhali. Wakolosai.
Kwa sababu unapaswa kuwa na hekima, ujuzi na kwa hiyo njia ya kuzungumza.
Tunazungumza tofauti na watoto yatima.
Wale walio na baba wana tabia tofauti na wasio na baba. Ninarejelea mfumo mzima wa kiinjilisti na Kikatoliki. Hawana baba. Wanamwita kuhani wa kijiji baba, lakini padre hafundishi chochote. Hawaijui Biblia.
Wazazi wa Katoliki hawajui hekima hii. Kwa hiyo baba ni yatima na watoto ni yatima.
Yatima wa nini? Ya habari, ya utambulisho. Kwa hiyo anasema ikiwa alitufufua pamoja naye, sivyo? Tunasoma hivyo katika Waefeso 6.
Kwa maana mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Tafuta vitu kutoka wapi? Unajua, hivyo ndivyo nilivyojifunza neno hili, nikitazama juu.
Kuangalia juu
hakutakuwa na chochote. Kuangalia juu kunamaanisha akili hapa.
Hapa hii ni juu yako.
Hekima inapoingia akilini mwako, lazima uwe unaitafuta. Jaribio linapokuja, lazima uwe unatafuta hekima. Kweli hii ni kidogo, hii ni ya kitambo, halafu unaweka macho yako kwenye mambo yaliyo hapo juu.
Niko huru.
Nasema nimebarikiwa. Nasema hii ni hali ya muda. Kwa hivyo unaweka, angalia mambo hapo juu.
Anasema kwa sababu umekufa.
Na maisha yako yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Wakati Kristo, maisha yako
kujidhihirisha, ndipo ninyi nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa hivyo sisi ni watu ambao tunapaswa kukimbia kutoka kuzimu
na kuhamia mahali pa mbinguni.
Ndiyo, mahali pa mbinguni ni hapa duniani na kuzimu pia iko hapa duniani.
Pia nitazungumza nawe kuhusu kuzimu leo, kwa sababu naamini kuzimu. Jambo pekee ni kwamba ninaamini katika kuzimu ya kibiblia ambayo Biblia inazungumza juu yake. Siamini katika kuzimu ya Kikatoliki, kuzimu ya Kipentekoste ama kuzimu ya Injili.
Ninaamini katika kuzimu ambayo neno la Mungu linaniambia.
Na unapaswa kuwa na hamu ya kujua kuzimu hiyo. Naam, niliondoka kwenye kuzimu miaka iliyopita. Siishi huko.
Macho yangu yalipoangaza nilisogea. Na kwa hivyo ninapozungumza na watu leo hawanielewi na sitaki kuwaelewa kwa sababu huko ndiko nilikohamia.
Ndugu mmoja huko Miami alinipigia simu hivi majuzi akiwa na hali fulani, alikuwa akizungumza nami. Na kisha nikamwambia, kwa nini husogei? Na akasema, mtume, lakini nimehamia ghorofa nyingine, nitahamiaje tena?
Hapana, hapana, kwa nini usibadili njia hiyo ya kufikiri? Nenda kwa njia yetu ya kufikiria.
Naam, hatuwezi tena kushughulika na hao watu wa dunia hii, hao jamaa zako. Mungu wangu, na hata hawajaingia humu ndani, sivyo? Huwezi kustahimili wanapozungumza. Huyo shangazi yako, yule babu, yule mwingine, yule. Zaidi ya hayo, unahangaika unapoenda kumtembelea. Wanapokuambia tazama, wanaona kuna mkutano.
Unasema nitavaa dirii ya haki kifuani, chapeo ya wokovu,
maana nitaondoka pale nikiwa na hali mbaya.
Nitatoka huko nikiwa na hali mbaya. Huoni wanaishi kuzimu. Hebu tuzungumze kuhusu kuzimu kidogo. Twende kwenye sura Marko 9 mstari wa 47 hadi 48.
Tutaenda kuzimu kwa muda mfupi. Kuzimu ambayo Yesu wa Nazareti alizungumza juu yake.
Na jicho lako likikukosesha,
toa nje, ni afadhali kwako kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbuka kwamba ufalme wa Mungu uko hapa chini.
Kwa jicho moja, kuwa na macho mawili,
kutupwa kuzimu.
Kufukuzwa kutoka wapi?
Ambapo mdudu wao haifi na moto kamwe nini?
Wapi kuna minyoo? Ambapo kuna nyama. Ambapo kuna nyama, kuna moto wapi?
Ambapo kuna mechi ya au vitu vya kuchoma. Lakini hautafikiri hivyo mbinguni au katika ulimwengu wa roho. Kuna
miali ya moto.
Pale unapoona minyoo ndipo nyama inapooza. Ndiyo maana mtunga Zaburi alisema, hutaiacha nafsi yangu katika kuzimu, kuzimu.
Hakika, kwa sababu nafsi haiwezi kukaa pale. Nafsi inaondoka. Kinachobaki kaburini ni mifupa na nyama huoza.
Kwa hiyo neno kuzimu linamaanisha kaburi, Hadesi au Sheoli.
Yesu aliposema tazama watakutupa nje. Hebu tuiangalie kibiblia. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Samahani, 29. 29:30 kwa ufupi. Ikiwa unataka kusoma habari zaidi baadaye, unaweza kufanya hivyo. 29:30.
Kwa hiyo jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe na kuitupa kutoka kwako, kwa maana ni afadhali kwako kupoteza kiungo chako kimoja kuliko mwili wako wote kutupwa katika jehanamu.
Nyama, hilo ndilo neno mwili. Mwili wako utupwe kuzimu.
Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate na utupe mbali. Ni afadhali kwako kupoteza kiungo chako kimoja kuliko mwili wako wote kutupwa katika jehanamu.
Kwa hiyo Yesu wa Nazareti alipozungumza juu ya moto wa mateso, alikuwa akizungumzia mahali pa kutupa takataka katika jiji hilo. Kwa sababu hapa duniani kuna aina tofauti za kuzimu. Hapo ndipo pa kutupa takataka.
Kuna makaburi ambapo miili ya wafu huwekwa. Na pia kuna kuzimu kwamba unaishi na mume na mke wako.
Wakati hali
Wakati haujahamia mbinguni.
Kuna kuzimu kwa kazi yako, wafanyikazi wenzako, hiyo ni kuzimu pia. Kwa sababu hiyo ni nyama, tuseme nyama. Mwili ni kuzimu. Ndiyo, katika kuzimu hiyo, Growing in Grace International Ministry inaamini kwa sababu bado tunaiona, tunaipitia.
Na mmoja wetu kutoka katika huduma anapokufa, mwili huwekwa kuzimu.
Roho inaenda wapi? Kwa wingu kubwa la mashahidi. Lakini mwili wake. Kwa kweli wanaweza kuchapisha mahali fulani ambapo nilisema kwamba katika huduma ninatupa watu fulani kuzimu.
Ndiyo, kwa sababu wakifa ni lazima watupwe motoni. Ni afadhali wawe kuzimu kuliko kuwaacha nyumbani kwako wakiwa na funza kitandani kwako. Au sebuleni. Ni bora kuiweka mahali ambapo dunia ni, tuseme dunia. Hiyo ni kuzimu. Tulidanganywa na mafundisho ya Kikatoliki ya Kirumi.
Mwanangu, ungama dhambi zako ikiwa huwezi kuishia kuzimu.
Hata nikiungama dhambi zangu, bado nitaenda kuzimu nikifa.
Roho yangu inaenda mbinguni, lakini mwili wangu unaenda kuzimu. Siogopi kuzimu, unaogopa kuzimu.
Paulo alisema kuingia kuzimu ni faida.
Sikiliza, ndiyo maana neema hii ni hekima, hii ni multiform.
Angalia nilichosema leo, Paulo alisema kwenda kuzimu ni faida. Hakika alisema kufa ni faida kwangu. Kwa hivyo kuna ukosefu mwingi wa habari katika mfumo wa kidini.
Huko wanaogopa kwenda kuzimu. Hapa hatuogopi kuzimu.
Na maadamu mwili wetu haujawekwa kuzimu, tunahamia mbinguni kupitia akili.
Na jinsi gani sisi hoja? Hebu tuangalie Waefeso sura ya 4 mstari wa 22, jinsi mtu anavyosonga kutoka kuzimu kwenda mbinguni.
Mstari wa 22 unasema kuhusu namna ya zamani ya kuishi kuzimu. Achana na mzee, ni nani anayeharibika kulingana na nini? Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, na kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa jinsi ya Mungu katika haki na utakatifu wa ukweli.
Ubarikiwe.
Unapaswa kuelewa kwamba una mwili ulioharibika wa udanganyifu.
Na unaamka asubuhi na huko ni hiyo hapo. Kweli ananifanyia kila wakati. Kwa hiyo
Wewe ni kama mimi, sawa kabisa. Sisi ni sawa, tumeundwa kutoka sawa
asili. Na hapo lazima nijitoe ili nitawale maishani. Na lazima ujiondoe mwenyewe. Na wakati huo huo, mwanafunzi si bora kuliko mwalimu wake. Ikiwa Yesu wa Nazareti alipaswa kupigana huko, basi sisi pia tutapigana. Maadamu unashiriki mwili, kutakuwa na mapambano. Lakini ikiwa mwashiriki mwili
ya yule mzee
ambayo bado ina kasoro, lakini kisha anakupa ufunuo, tamaa za udanganyifu si za kweli. Wanakuambia ukweli halafu wanakuambia lakini usiwaamini.
Umeona kuwa siku inapita na haupiti siku hiyo, siku ni mvi.
Wingu
Wingu la kijivu linapita na uko hapo, mashaka na wewe kupata wote juu hayo majivuno kwa akili.
Na siku hiyo
hutaki kuongea na mtu yeyote, ikiwezekana asione asili yako.
Lakini siku inayofuata unasema, hey, ninajisikia vizuri sana leo. Na nini kilitokea jana? Imepitishwa. Ilikuwa ni uongo.
Yalikuwa mambo ya kitambo.
Na kisha nini kinatokea? Ili mradi uendelee kusonga mbele.
Yaani wengine wamehamia mbinguni kabisa, lakini kuna wengine bado wana kitanda chao, bado wana samani zao.
Na wanakuja kutembelea mbinguni. Wanakuja kwa muda tu, lakini wanarudi pale walipokuwa mara moja.
Wanasema, ninapanga kuhama lakini bado ninafikiria juu yake.
Ndiyo maana hapa feni ya kupepeta inapovuma na kukupeleka huko, inakupasua vipande vipande. Lakini ikiwa umebadilika kabisa, hata ukienda huko unahamishiwa hapa. Mara kwa mara unachukua zamu kidogo huko, lakini unasema, ngoja, ninaishi mbinguni. Na hapo inabidi ujitetee, ubarikiwe. Kwa maana wakati ungali katika mwili, tamaa hizo za udanganyifu zitakujia. Ni hayo tu.
Na lazima iwe hivyo ili ujitambue, ili
msije mkatulia katika miili yenu, hata msiutumainie mwili huo. Maana nyama hiyo. Na wakati mwingine unahisi kuwakosoa wanyonge. Angalia, ukosoaji ni hatari hapa. Unakosoa hapa na unatarajia kwamba katika mwezi mmoja au mbili kitu kimoja kitatokea kwako, au mbaya zaidi na kwa undani zaidi. Ndiyo maana watu wanaponiambia jambo fulani kuhusu mtu fulani, nasema ni la muda. Nini kilitokea? Sijali, hiyo ni ya muda.
Mtu huyo atakuwa akijikamilisha katika eneo fulani.
Atajifunza kitu kizuri kutoka hapo kisha atatenda vizuri zaidi. Na Mungu anapokung'arisha, inakung'arisha, halafu wewe ni baraka. Lakini ukosoaji, ninaogopa kukosolewa.
Mimi binafsi nimejifunza.
Nimewakosoa watu walio karibu nami.
Na kisha mwezi mmoja baadaye ninapitia jambo lile lile. Na mimi ni kama, hey, hii ni nini?
Inaonekana malaika wake alizungumza na malaika wangu na kusema, tazama, sio haki kwa Jose Luis, haijalishi anashikilia wadhifa gani. Angalia alisema nini kuhusu fulani, kwa hiyo mpe dawa hiyo hiyo ili ajifunze. Na ni bora ajifunze ili aweze kufundisha ili asiwapate wengine.
Halo, lakini baadhi ya mambo yamenitokea. Kuna mambo yamenitokea ambayo sipendi, unajua. Lakini wananitia adabu. Inamaanisha kwamba lazima nijifunze kitu kutoka hapa. Ndiyo maana mimi, ili nizungumze juu ya mtu, lazima nifikirie juu yake kwa muda. Na wakati mwingine, baada ya kitambo kidogo, ninaposema jambo fulani atalifuta. Namaanisha malaika, ninatengua kila nilichosema.
Namaanisha tuna nidhamu na huu ni uzuri wa nidhamu.
Mrembo, kwa sababu unapojiadhibu hivyo, hebu fikiria, malaika wanakutumikia kwa haraka zaidi. Yamewashwa zaidi kwa niaba yako.
Kwa hivyo, ili kujifunza kuishi mbinguni, nambari moja, lazima uvue utu wa zamani wakati inakuletea mishale hiyo.
Kwa sababu kwenye hiyo mishale kuna mambo yanakutokea. Kuna vitu vinakufanya, kuna vitu vinakufikia. Lakini unapaswa kukabiliana nao. Kwa sababu unaishi
kukaa pamoja naye
katika mahali pa mbinguni. Hebu tuangalie Warumi sura ya 12 mstari wa pili. 12 mstari wa pili.
Usifanane, usichukue sura.
Ishi huko, lakini usijiruhusu kufunzwa.
Usijifananishe na karne hii, lakini kubadilishwa kwa kufanywa upya nia zenu.
Hiyo ndiyo hekima inakuja,
ambayo tunawasiliana na wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, ili kufanya upya akili yako, ili uweze kuangalia
ni mapenzi gani mema ya Mungu. Je, ikoje? Inapendeza na kamilifu. Halo, ni nzuri jinsi gani unapojisikia vizuri. Na usipojisikia vizuri, basi unatumia hekima kujifunika. Sijisikii vizuri sana leo, kwa hivyo nitachukua kila kitu mateka. Lakini unapoamka na kujisikia, leo nimeamka nikiwa na furaha sana. Unajua hilo vizuri sana. Oh, wewe pia. Bora kuliko hapo awali. Jinsi ni vizuri kujisikia vizuri wakati kila kitu kinakwenda vizuri.
Ukiwa mzima.
Ni vizuri sana wakati kila kitu kinakwenda sawa kwako.
Unapokuwa vizuri na mkeo na kuna mapenzi na watoto ni watulivu,
familia. Na siku ni ya kupendeza. Lo, jinsi ya kupendeza.
Lakini ni hivyo kwamba siku mbaya zikifika,
unajua unachopaswa kufanya. Maana siku hizo zinakuja. Angalia, nilikuwa Kanada.
Kwa hivyo niliposogeza pazia, naam, nilichokiona ni maporomoko ya maji. Hiyo ni nzuri.
Hiyo ni ajabu, sivyo?
Na kisha siku ya kwanza,
naam, niliona. Na siku ya pili nilipofungua pazia, maporomoko yalikuwa yakiendelea kumwaga maji. Na siku ya tatu nilipofungua pazia, maji yalikuwa bado yanatiririka, hayakuisha.
Na nikaambia kusanyiko, jamani, jinsi maporomoko hayo ya maji yalivyo mwaminifu.
Unajua miaka mingapi imekuwa ikivuja maji? Inavuja maji sasa hivi. Na maji yanaendelea kuja.
Angalia, na watu wanakufa.
Na watu wanahama, wanaoa, wanahamia maeneo mengine, wanaondoka na kufanya maisha katika hali nyingine.
Na wanaporudi wanafika na kuna maporomoko na wanasema, hey, hii haibadiliki.
Hili ni neno la Mungu.
Daima ipo, haibadiliki. Yeye habadiliki, ni mwaminifu.
Kwa hiyo, hii ni nanga imara
ya nafsi, ya roho yako. Imara. Na unajua kwa nini inasema nanga thabiti ya roho? Kwa sababu kila roho inayoishi katika mwili
inajulikana kama nafsi katika kipengele inachoshiriki
ya maisha ya duniani. Ikiwa inauacha mwili, basi ni roho na roho hupotea. Neno nafsi. Na kwa kweli sisi wanaoishi mbinguni hatutazungumza juu ya roho, tunazungumza juu ya roho.
Roho yetu iliyounganishwa na Bwana ni roho moja pamoja naye. Lakini neno kwamba sisi tunaamini ni nanga thabiti
ya roho inayoishi katika chombo cha udongo
inatupa nguvu.
Hebu tuangalie jambo moja zaidi tunalohitaji kufanya mazoezi, nalo ni waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 10 mstari wa 3 na 5. 3 hadi 5, samahani.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa silaha za vita vyetu
wao si wa kimwili. Habari,
wao si wa kimwili. Silaha za vita vyetu si za kimwili, lakini je, mwenye nguvu kupitia kwa Mungu hadi uharibifu wa nini?
Na nguvu ni nini? Sauti hiyo inayokuambia utakufa kwa kansa. Ulichonacho hapo ni saratani. Wewe,
hiyo ni ini lako ni mbaya.
Angalia, na nguvu hiyo huanza kuendeleza ndani yako. Hapana, hapana, hapana. Na jamaa zako. Huna lolote mama. Angalia baba, angalia. Hapana, hapana, gairi hilo. Hapana, hapana, najua nitakufa. Na nguvu hizo zinakujia akilini na huna amani mpaka uende kwa mganga, daktari anakuambia huna kitu madam. Na hilo wazo kwamba nitakufa lilitoka wapi? Hiyo ni nguvu.
Unajua ngome ni nini? Angalia kule San Juan, Puerto Rico nilikotoka, Wahispania walijenga ngome pale. Inaitwa El Morro na ina kuta nene hii iliyojaa matofali. Na ilikuwa wakati huo walipofyatua risasi hizo. Unakumbuka risasi zilivyokuwa zamani? Zilikuwa ni mipira ya chuma namna hiyo. Walipozizindua ilibidi watafute ukuta mzuri. Naam, hiyo ni ngome. Na wakati mwingine ngome hujengwa katika akili yako.
Nitasuluhisha hili, nitajiua, nitachukua maisha yangu, siwezi kuvumilia tena. Na hiyo inaingia akilini mwako.
Na kuna watu ambao huchukua maisha yao wenyewe, vijana wanaojiua. Hizo ni nguvu. Sasa ikiwa tunachukua watoto wetu
kuanzia umri mdogo, tunawaambia angalia, mpenzi wangu, umebarikiwa, una malaika. Naam, mtoto huyo anaendelea kukua na kukua. Na hali zinapotokea katika maisha yao, mtoto husema, angalia, hiyo haijalishi kwangu mama. Na wakisema tazama, kuna dawa huko nje, vizuri, hiyo sio yangu. Lakini elimu ni ngumu na hautafanikiwa chochote. Naye atajibu, hapana, nitafanya kitu.
Na yuko tayari kwa sababu akili yake tayari iko wazi. Ana elimu. Elimu ya mbinguni katika kichwa kidogo.
Ana tabia tofauti, anaongea tofauti.
Mwenye uwezo katika Mungu kuharibu ngome, kubomoa mabishano.
Hoja hizo. Unamaanisha nini yeye ni mtoto wa watu? Kama nini? Unamaanisha nini umebarikiwa? Unamaanisha nini sio lazima ubatizwe? Unamaanisha nini tusichukue mwenyeji au karamu takatifu?
Ilikuwaje shetani angamizwe? Unamaanisha kuwa umekaa karibu naye
katika ulimwengu wa roho, wewe pamoja na Kristo. Kristo ni mtakatifu sana
na umekaa naye.
Si alikuambia sogea kule?
Hapana, hapana, nimekaa, angalia Pamoja naye.
Wala hakuna kitakachoweza kunitenga na upendo ulio katika Kristo Yesu. Hakuna kitu. Hoja. Wanabishana kunihusu huko Miami. Kila mahali ninapoenda kuna mabishano, angalia. Na kama wewe ni hivi, hivi na hivi, hoja. Lakini nasema kusahau kuhusu hilo. Ninakwenda na kile kilichoandikwa.
Na majivuno yote ambayo huinuka dhidi ya elimu ya Mungu. Haya ninayokupa ni maarifa ya Mungu.
Lakini shangazi yako anaanza kukuambia, wewe umekuwa mfuasi wa kanisa Katoliki siku zote, unajua hili, wewe ni hili na lile, na mapadri ni hivi na wao ni maisha.
Mbali na hilo, Papa.
Papa. Naam, mwambie azungumze nami kuhusu hili. Hapana, haongei hivyo. Kwa hivyo anazungumza nini ikiwa sio hii? Misa imekupa nini? Imekupa nini? Haijakupa chochote, je? Skapulari imekupa nini? Novena, rosari zimekupa nini? Wamekupa nini?
Hiyo sio nguvu, hiyo ni ya mwanadamu. Nguvu ya Mungu ni neno linalofanya kazi katika maisha yako.
Baba, Baba.
Na kisha ukigundua hilo, unao uwezo, unayo mafunzo kuteka kila wazo kwa utii kwa Kristo.
Kila wazo, sema kila wazo.
Baadhi yenu mnawasi hatua hizi, mnaungua motoni.
Mtazame mtu aliye karibu nawe ili kuona kama anavuta sigara. Fanya hivi, angalia, fanya hivi.
Tazama.
Kujaa majaribu, nyumba kujaribiwa, mabishano na watoto, mabishano na mume, mume kugombana. Kwa sababu wako kuzimu, unataka nini? Unatarajia nini kutoka kwa nyumba kama hiyo? Kwamba hawana ujuzi, kwamba hawajui wao ni nani. Hawajui kwamba kwa toleo moja Kristo amewafanya wakamilifu milele. Hawajui kwamba shetani aliangamizwa. Alikuwepo, lakini Kristo alimharibu pale msalabani. Na hakuna tena shetani, hakuna tena bahati mbaya, hakuna laana tena.
Kwamba hakuna kitu na hakuna mtu anayeweza kukushinda kwa sababu umekaa karibu naye.
Nani atakugusa?
Nani atakugusa?
Hili ni neno lenye nguvu. Tazama kule Peru, tulipokuwa Peru, kulikuwa na mwanamke ambaye ndiyo alikuwa na saratani kama ilivyothibitishwa na daktari. Lakini mume akamwambia, tazama, ukienda kumwona mtume atakupa vitendea kazi. Kwamba utaenda kuangalia vizuri. Ndiyo, lakini njoo, njoo. Lakini ilikuwa ngumu kwa sababu alitaka kunisalimia, lakini kulikuwa na watu wengi na usalama wa kunilinda hakuweza. Kulikuwa na mlolongo wa watu wakinilinda. Lakini sijui waliwezaje kunifikia. Wakasema, tazama, huyu ni mke wangu. Daktari alisema ana saratani. Na kitu pekee ambacho ningeweza kumwambia ni ninakutamka yu mzima. Halo, na aliniandikia akiniambia kuwa saratani ilifanya hivi.
Wiki moja baadaye alitoweka. Je,
Neno. Na wakati mwingine Mungu hufanya ishara hizi namna hii kwa sababu jambo letu si kushughulika na ishara.
Ni neno, fundisha. Dalili zinakufuata.
Dalili zinakufuata. Unapoweka hili katika vitendo na kusema nachukua mateka. Kisha ishara inakufuata. Nina ishara inayonifuata. Nina afya kutoka kichwa hadi vidole.
Inanifanyia kazi, lakini siwezi kukufanyia kazi, siwezi kukufanyia kazi.
Lazima uifanyie kazi. Na ninapokuwa na njaa ninavua samaki. Na unapokuwa na njaa unavua samaki. Lakini siwezi kukuvua.
Kwa sababu basi ninapokuvua samaki wangu huoza.
Unajivua mwenyewe, mimi huvua mwenyewe, na sote tunavua.
Sote tunatumia neno. Kila mmoja wetu anatumia ukuhani wetu.
Ubarikiwe kwa kila baraka.
Sikilizeni, natangaza kwa kinywa changu kwamba mnauanzisha ukuhani wenu. Kila mmoja huiwasha.
Itambue kwa jina. Iwe ni ugonjwa, kazi au hitaji la kifedha, litambue.
Nami nikasema napokea uponyaji. Ninapokea fedha zangu. Kwa mdomo wako. Inabidi kinywa chako ndicho kinachofanya kazi hii.
Baba, natangaza kwamba kuna utii. Kwamba tuweke kando uongo wote. Ninatangaza uponyaji kwa watu wako. Ninatangaza kufanikiwa kwa watu wako. Ninatangaza kila ishara, Baba.
Ninatangaza uongo wote. Na ninatangaza baraka za Mungu. Baraka za Mungu juu ya maisha yako. Naomba uondoke hapa ukiwa umefanywa upya. Kuhamia mbinguni. Ninasonga. Ni wangapi wanaohamia mbinguni?
Tulihama kabisa.
Baba, Baba.
Jifunze kuishi
katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni kujifunza. Kuingia katika ufalme ni kwa akili. Unaingia katika ufalme wa mbinguni kwa akili yako. Namba moja, nimebarikiwa. Niko huru kutoka kwa shetani. Huru kutokana na hukumu. Mimi ni safi kutoka kwa dhambi zote kwa sababu Kristo alilipa kwa ajili ya dhambi zangu. Si lazima nilipe ikiwa tayari ameshalipa. Lile deni alilifuta. Akasema imekwisha. Na dini inakudanganya. Inakuambia kwamba unapaswa kulipa gharama ya wokovu, wakati tayari amelipa. Kulipa mara mbili. Siwezi kulipa mara mbili kwa kitu ambacho tayari kimelipwa. Kwa hivyo kila kitu kimetatuliwa. Uko sawa. Usiruhusu mtu yeyote akuuzie nguruwe kwenye poki. Usiruhusu mtu yeyote akudanganye. Haijalishi wana mamlaka kiasi gani, hata wangekuwa mwalimu wako. Hata kama walikuwa watu walioathiri maisha yako. Jihadharini.
Usikubaliane na umri huu. Usikubaliane na mafundisho ya baba na mama yako ikiwa hayaambatani na agano.
Usikubali kuridhika na yale uliyojifunza ukiwa mtoto shuleni. Hapana. Utaenda kufanya upya akili yako. Ifanye upya. Weka maneno mapya. Maneno ya Mungu kinywani mwako.
Kutoka kwa wingi wa moyo wako, akili yako.
Acha mdomo wako useme.
Neno lisikose. Mtunga Zaburi Daudi katika Agano la Chini alisema, Bwana, weka walinzi, weka walinzi
mdomoni mwangu. Hilo silisemi. Tofauti. Tumeitwa kutawala maishani. Bei tayari imelipwa.
Kwa hiyo, enyi watu, ninawatangaza kuwa mmebarikiwa kwa kila baraka.
Baba Abba. Namwambia mtu aliye karibu nawe. Sema salamu na uambie leo ni siku bora zaidi. Karibu katika ufalme wa Mungu.